Hatua ya kitaifa ambayo itakuwa inaandaliwa kaunti ya Kiambu. Lakini katika ukanda wa Nyanza kuna ushindani mkali ambao upo katika fani ya mchezo wa voliboli. Baadhi ya timu ambazo zitakuwa zinasaka hasa ubingwa upande wa voliboli ya wanaume ni shule ya upili ya wavulana ya Oriwo. Wapo katika mashindano hayo na pamoja na shule ya upili ya pale Tom Mboya watakuwa wanawakilisha kaunti ya Homa Bay ambao ndio wenyeji katika michezo hiyo ya shule ya upili ya Nyanza. Wamejiandaaje kwa ajili ya mashindano haya na je, ari yao ni ipi wakati wanaingia katika michezo hiyo ambayo inang'oa nanga hii leo?
Joas Otieno. I'm in Form 4, Oriwo National School. We are now going to represent Homa Bay County at the regionals. We are going to tackle them very well and ensure that we qualify for the national championship.
Kwa majina naitwa Vincent Oguta, mi ni mwanafunzi wa Oriwo National School. Tulikuwa na shida hapa sana, ambapo hatukuwa na maballs, hatukuwa na jezi, vitu kaa hizo, lakini tangu Amadi afike tumeimprove, tumefika regionals na our aim ni kufika hata East Africa. Najua tutapita. Cup ya regionals inakam inahifadhiwa hapa staff room yetu.
Oriwo Boys found in Rachuonyo West Sub-County in Kibiri Ward. Here with me is Mr. Gaya, is in charge of documentation of the team, and he ensures that all our documents are in order. We have Mr. Arun, is in charge of the boys when they get out of the school, the discipline of all and all that. I am Mr. Chor Jacob, the head coach of the team. There's one person who is in technical called Obudo Tobias, is one of us who is helping us also in coaching. Not forgetting our dear principal, Mr. Amadi Tom Jakwano. Jakwano has ensured that all facilities that are needed for this game are provided. After training well, they have also been given the opportunity to be exposed outside, to meet different teams in the whole of this county and even outside the county. This has made them to develop the skill of resilience and also the skill of improvement in areas where they are weak. We're in the field, and also when it reaches time for class, we allow students to be in class. And we always inform them that they have to be in class, do all the things required. When games reaches, we always get time for training. They're very disciplined, and most of them, they know if a challenge gets you in terms of discipline, you will no longer be a member.
Jina langu ni Boniface Ochieng Odhiambo. Mimi ni naibu wa mwalimu mkuu katika shule ya upili ya Oriwo Boys High School, National School. Tuna furaha kwa sababu timu yetu ya Wavu Volleyball Team itawakilisha kaunti yetu ya Homa Bay kwenye michuano ambayo itafanyika katika shule ya upili ya Homa Bay High School kuanzia Jumatano. Tumepata ufadhili kutoka kwa wahisani kutoka sehemu mbalimbali ambao wamenunulia mipira ya kutosha, wamewanunulia jezi za kuvalia, pamoja na ufadhili kutoka katika shule yetu ya upili ambapo mwalimu mkuu Tom Amadi amewapa muda wa kutosha wanafunzi kukuza talanta zao hapa shuleni. Bali na kuwafadhili kwenye michezo, tunawafadhili pia kwenye masomo, na tumewapa muda wa kutosha kufanya mazoezi yao kwenye michuano ya kaunti. Tulikuwa na timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande. Vilevile tulikuwa na timu ya soka mpira ambao walifika katika sehemu finali. Vilevile tulikuwa na timu ya volleyball na mpira wa vikapu, michuano ambao unachezwa na wanafunzi watatu, na wote walifanya vizuri kwa sababu timu zetu zote zilibanduliwa katika kitengo cha semi finali, isipokuwa timu ya Wavu ambao walifika hadi katika finali, na hivyo basi wakapata tikiti ya kuendelea. Na vile vile tunawashukuru walimu wetu pamoja na wale wanafunzi, na tunaombea mema, kwani tunajua watatuwakilisha na kuinua jina la shule yetu.
Tusalie katika hasa michezo ya shule.